Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Virusi vya corona, yani COVID-19. Akizungumza jijini Dodoma, waziri mkuu amesema kamati hizo ni ya kitaifa, kamati ya makatibu wakuu kutoka sekta husika na kamati ya tatu ni ya kikosi kazi cha taifa. Tupate taarifa zaidi.
Siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kueleza dhamira ya serikali ya kuimarisha kamati ya kitaifa ya kukabiliana na homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza kuundwa kwa kamati tatu kwa lengo la kukabiliana na ugonjwa huo. Katika mkutano na mawaziri na makatibu wakuu jijini Dodoma, Waziri Mkuu Majaliwa amesema moja ya kamati hizo itasimamiwa na yeye mwenyewe.
Kamati ya kwanza ni kamati ya kitaifa. Kamati hii ya kitaifa itahusisha mawaziri na makatibu wakuu wachache. Kamati ya pili ni ile kamati ya makatibu wakuu ambayo inaongozwa na katibu mkuu kiongozi, tukijua kwamba kuna makatibu wakuu wachache wanaingia kwenye kamati ya kitaifa na pia wanaingia kwenye kamati ya makatibu wakuu. Kwa hiyo hawa watasaidia kulinki katika kutoa taarifa. Kamati nyingine ni ile kikosi kazi ambacho kitakuwa na wataalamu. Sasa hii kamati kuu ya mawaziri, waziri mkuu pamoja na waziri wa afya, wao ndo watakuwa tunaongoza kwenye kamati hiyo.
Waziri Mkuu akatoa agizo.
Maelekezo yangu ya leo kwetu yanatutaka mawaziri angalau kwa 75% ya shughuli zetu za wizara ni kushiriki kwenye kinga ya korona. Ziara za kwenda kukagua miradi zielekezwe kwa wakurugenzi au makatibu wakuu pale inapobidi. Nyie wenyewe na hasa wale ambao mtaguswa, tufanye kazi ya kudhibiti jambo hili lisisambae nchini.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema katika kipindi cha saa 24 watu 292,142 duniani wamebainika kuwa na virusi vya korona. Kati yao watu 12,784 wamefariki. Amesema hapa nchini watu 12 wamebainika kuwa na virusi vya korona na wagonjwa wote hali zao ni nzuri. Lulua Mohamed, TBC.
Bado tunaendelea kutazama athari za korona, ambapo katika kukabiliana na ugonjwa huo, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma ameagiza shughuli zote za kimahakama zifanyike kwa njia ya mtandao ili kuepuka msongamano wa watu mahakamani. Profesa Ibrahim ametoa agizo hilo alipozungumza na vyombo vya habari katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Mwanza. Tupate taarifa zaidi.
Ikiwa ni moja ya njia za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma amesema mitambo ya TEHAMA imekwisha fungwa katika mahakama mbalimbali nchini. Hivyo amesisitiza watendaji wa mahakama kuongeza matumizi ya TEHAMA katika usajili wa mashauri na kesi mbalimbali.
Matumizi ya TEHAMA ni muhimu sana sana sana, hasa katika kupambana na misongamano na hasa kuhakikisha kwamba huduma za utoaji haki zinaendelea, hazisimami, na shughuli muhimu za kijamii ambazo zinagusana na mahakama zinaendelea. Na matumizi ya TEHAMA ni matunda ya maboresho ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda wa miaka 5, maboresho ambayo yamewezesha mahakama kujenga miundombinu ya kisasa ya TEHAMA ambayo yatatumika vizuri sana katika kukabiliana na hili janga. Na moja ya hatua kubwa katika utekelezaji wa maboresho ambayo mahakama imekuwa ikifanya ni matumizi ya TEHAMA katika kuharakisha na kurahisisha upatikanaji wa huduma za kimahakama na kuzisogeza karibu zaidi na mwananchi. Tunadhani kwamba pamoja na vizuizi mbalimbali ambavyo tutaweka, lakini bado huduma za mahakama kupitia TEHAMA zitaendelea kuwa karibu zaidi na wananchi, na wananchi watajaribu kuishi kama walivyokuwa wakiishi kabla ya hili janga.
Aidha, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma amesema mashauri mbalimbali yameahirishwa Katika kuepusha msongamano mahakamani.
Kutokana na sababu mbalimbali, watuhumiwa waliopo magereza ya Keko na Segerea hawatalazimika tena kufikishwa mahakamani. Badala yake, mashauri hayo yataahirishwa kwa njia ya mahakama mtandao ili kuepuka mchanganyiko na kwa kuwaleta mahabusu na wafungwa kutoka magerezani kuja mahakamani.
Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.
Twende kule Arusha ambapo mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amewataka madereva malori 179 yaliyokuwa yamekwama katika mpaka wa Namanga wilaya Longido kwa ajili ya kwenda nchi jirani ya Kenya kuzingatia masharti ya kupimwa afya baada ya kuruhusiwa kuanza safari bila kukiuka. Gambo akizungumza mara baada ya kutembelea mpaka huo kwa lengo la kuona hali ilivyo kwa madereva hao pamoja na mizigo, amesema madereva pande zote mbili watalazimika kupima afya zao.
Tutengeneze mazingira mazuri zaidi ya kuruhusu mawasiliano baina ya nchi hizi mbili, lakini lazima pia tujihakikishie afya za wahusika. Kwa hiyo madereva wote na wasaidizi wao watatakiwa wapimwe afya zao, na mtatakiwa mfate masharti na maelekezo yatakayotolewa na nchi mnayokwenda. Kwa mfano leo wenzetu wa Kenya wameruhusu malori yetu ya mizigo 179 yataruhusiwa kwenda kwenye nchi yao kwa ajili ya kupeleka bidhaa, na japokuwa wamezuia watu kwenda kwenye nchi yao, lakini wametoa upendeleo maalum kwa madereva wa magari ya mizigo na wasaidizi wao.
Gambo pia amewataka madereva hao kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wa afya. Tayari mchakato wa kuanza safari kwa madereva umeanza ili kupeleka mizigo chini ya uangalizi. Mtazamaji, kabla tujaendelea na habari, hebu tena mtazamaji kwenye habari mikoani. Sasa tuelekee kule mkoani Kagera ambapo baadhi ya abiria, wafanyabiashara na wasafirishaji katika mpaka wa Mutukula wilayani Misenyi mkoani humo wamesema wameathirika kwa kiasi kikubwa kiuchumi kufuatia agizo la serikali ya Uganda kuzuia shughuli za usafirishaji wa abiria pamoja na watu binafsi kuingia nchini humo isipokuwa kwa magari yanayosafirisha mizigo. Serikali ya Uganda imetoa agizo hilo kupitia rais wake Yoweri Museveni ikiwa ni jitihada zake za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona baada ya kubainika kuwepo mtu wa kwanza aliyeambukizwa maradhi hayo nchini humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mobea.
Kwa kawaida mpaka wa Mutukula hugubikwa na harakati nyingi, lakini agizo la serikali ya Uganda majira ya usiku hapo jana kuzuia abiria, wafanyabiashara pamoja na magari binafsi kupitia mipaka yake imesababisha shughuli za kibiashara kupitia mpaka huo kudorora. Katika kituo cha ushuru wa pamoja cha Mutukula ambacho kwa kawaida hupitisha watu 300 hadi 350 hadi kufikia majira ya saa 7 mchana kimeshughulikia watu watano tu kuingia nchini Uganda, huku msongamano wa foleni ukiwa adimu ukilinganisha na siku za nyuma.
Madereva wa magari ya mizigo wanaopeleka mizigo Uganda au kutoa mizigo Uganda wanaruhusiwa kufanya hivyo muda wote wa masaa 24. Makundi mengine ya watu wakiwemo Watanzania wa kawaida wanaotarajia kuingia Uganda au wamezuiwa wasio na sababu maalumu au si wakazi wa nchi ya Uganda, hawa hawaruhusiwi kuingia Uganda kwa sasa. Kwa hiyo ukitizama hivyo basi flow imepungua sana.
Hatua hiyo imeathiri uchumi wa wasafirishaji pamoja na wale wanaojihusisha na uwakala wa tiketi katika mabasi, huku daladala kadhaa zikichukua muda mwingi kusubiri abiria.
Abiria tulikuwa tunawategemea kutoka Uganda kwenda Bukoba, sasa hivi wamekata. Kwa sasa hivi tulivyokuwa tunategemea sana abiria, tumepata sana changamoto barabarani.
Lakini kuanzia jana wafunge, hata abiria akija sasa siwezi kufanyaje, siwezi kumhudumia kwa sababu sina gari, gari zimezuiwa.
Kabisa Waganda ndo wanafanya make wao wanawaleta huku wanaingia, wakwetu hawaingii kule. Kwa hiyo tumepaki sasa hivi hata ile ya kula. Mimi mwenyewe tangu asubuhi sijapata mteja hata huyu hata mmoja tangu asubuhi.
Wakati abiria wengine wakianza kuahirisha safari zao na kurejea makwao, raia mmoja wa Uganda mkazi wa mji wa Masaka nchini humo alikuwa na haya ya kusema.
Naomba government kama inaunga itusaidie, natafuta chakula cha watoto, nina watoto 18 sasa hivi sina kitu cha kula nyumbani, biashara vyote vinasimama.
Charles Mubea, TBC, Misenyi, Kagera.
Naam, tugeukie sekta ya afya sasa, ambapo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi imeanza kutoa huduma ya wagonjwa mahututi baada ya kukamilika kwa mradi wa ukarabati wa jengo la wodi ya wanaume kwa kulibadilisha matumizi. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, Daktari Justina Tizeba, amesema huduma hiyo ya wagonjwa mahututi itapunguza kuwapeleka wagonjwa zaidi ya 40 kwa mwezi kufuata huduma hiyo katika mikoa ya Mbeya, Mwanza na Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Wagonjwa mahututi takribani 10 wamekuwa wakipokelewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi kila juma na kupatiwa rufaa kwenda Bugando mkoani Mwanza, hospitali ya kanda ya Mbeya na hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Tunashukuru sana sasa hivi na kwanza tumeifungua hii ICU yetu, tayari tumeshapata wagonjwa 7 humu ndani na watano walipona kabisa na wameruhusiwa.
Pamoja na kukamilika kwa chumba maalum cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, pia watumishi wa kitengo hicho maalum wamejipanga kutoa huduma.
Mimi kama mimi tulipelekwa na mwenzangu Muhimbili, tukaenda kupata mafunzo kidogo ya kwa ajili ya kuwakea wagonjwa wa ICU. Tulienda tukarudi, pia tumeshaanzisha chumba chetu cha ICU kama mnavyokiona, kipo vizuri na tunahudumia wagonjwa vizuri.
Kwa sasa huduma inapatikana masaa 24. Huduma ya ICU inapatikana masaa 24 na wathibitishia kabisa wagonjwa wenye sifa za kulazwa kitengo cha ICU, sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Huduma zipo masaa 24.
Juma lililopita wagonjwa watano wamepatiwa huduma kwa mara ya kwanza na kuruhusiwa kuendelea na matibabu mengine.
Alianzia kuanguka, akajiumiza tumbo, tulimleta hospitali akatengenezewa operation. Operation ikatolewa nani wa damu, kapelekwa mle hospitali, katibiwa vizuri, hali yake ni nzuri, naendelea vizuri.
Hosea Cheo, TBC.
Na sasa tugeukie miundombinu, ambapo baadhi ya wananchi mkoani Shinyanga wameiomba wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani Shinyanga kuwa na mpango maalum wa ukarabati wa maeneo korofi ya barabara yanayounganisha mkoa huo na mikoa mingine ili kufanya mkoa huo kufikika wakati wote, hasa katika kipindi cha msimu wa mvua. Wakizungumza na mwandishi wa TBC mkoani humo, wananchi hao wamesema ingawa maeneo ya mijini yanapitika nyakati zote, lakini maeneo vijijini yanayounganisha mkoa huo bado yanakabiliwa na ubovu wa barabara na hali inayoathiri mawasiliano pindi mvua zinaponyesha. Croson Kakuru ana taarifa zaidi.
Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo kadhaa hapa mkoani Shinyanga, licha ya kusababisha mafuriko na kuacha baadhi ya wananchi kukosa makazi, lakini uharibifu wa miundombinu ya barabara umekuwa ni tatizo kubwa, hali inayofanya wananchi katika maeneo hayo kuwa na hofu. Barabara iliyopo katika kata ya Solwa wilayani Shinyanga inayounganisha wilaya hiyo na wilaya za Kahama na wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza ni miongoni mwa barabara ambayo mvua zimesababisha barabara hiyo kukatika na hivyo kusababisha kero. Je, wananchi wana maoni gani juu ya ukarabati wa miundombinu?
Kutoka nje kidogo na mji barabara hazipitiki. Kwa mimi naiomba serikali ipanue miundombinu kuanzia kijijini. Maana sasa hivi ukitoka kidogo na mji wa Shinyanga barabara zinakuwa ni mbovu.
Unaweza kukuta mtu anaishi ng'ambo hii, lakini unahitaji ufike ng'ambo ile ili upate huduma nyingine. Kwa hiyo nafikiri serikali ingetoa kipaumbele kwa tuseme miundombinu ya barabara.
Lakini kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Shinyanga ikatembelea eneo hilo na kujionea hali halisi ilivyo, na huku ikitoa kauli ya matumaini kwa wananchi.
Katika eneo hili ni mkondo wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo ni eneo ambalo linakuwa linapokea maji kwa wingi sana, na ndio imepelekea mpaka barabara yetu hii imekatika. Kwa hiyo jitihada kubwa ambazo tumeendelea kuwashauri TANROADS wahakikishe kwamba wanaomba fedha nyingi kupitia wizara yetu ya ujenzi ili tuweze kupata madaraja makubwa ambayo yataweza kuhakikisha kwamba barabara hii sasa inapitika muda wote.
Mibara Ndilimi ni kaimu meneja wa TANROADS hapa mkoani Shinyanga.
Tumeamua kuunganisha nguvu za wakandarasi watatu ambao hao sasa sehemu kubwa ile ya kwanza ambayo tumeanza nayo tumemaliza, na sasa watu watumii tena mitumbwi. Tumekuja sehemu ya pili ambayo imekatika pembeni kidogo, tumejaza mawe nako tayari karibu tunakamilisha. Sehemu iliyobaki ni hii ambayo Mungu akitusaidia, kama kutakuwa na breakdown ya mitambo mpaka jioni watu wa mguu watakuwa wameshaanza kupita.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.